Kisha tukafanya biashara na Mwenyezi Mungu isiyokuwa na hasara. Na kwa kuwa ni wenyeji wa mambo haya, kwa kila wiki huwa tunakutana na tunazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na harakati zetu na kujiandaa na akhera yetu. Kabla sijatangaza kuhusiana na kilichopatikana siku ya leo, hapa mbele yetu tuna wageni. Hawa wageni wako katika mji wetu, ni wanaharakati wenzetu, wamekuja Shinyanga kwa ajili ya kutafuta sapoti yetu katika harakati zao, lakini kwa kuwa tukio hili kwao si geni, waliona angalau wakae na wao washiriki na waone, hasa Mungu akijalia wakarejea na wao wakaona utaratibu wa namna ya kufanya harakati hizi. Tuna wageni wawili hapa. Nitaomba kwanza nimsimamishe shekhe, yeye ajitambulishe kwa majina yake na ajitambulishe wanatoka wapi, na kisha mtambulishe aliyepatana naye, na baada ya hapo taratibu zingine inshallah zitaendelea, lakini kutokana na hali ilivyo muda itabidi tuzingatie katika masuala mengine, tutafupiza ili tukidhi na watu waweze kupata fursa kurejea nyumbani mapema inshallah. Sheikh, nikuombe usimame wasalimie Waislamu na ujitambulishe kwao inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehema na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nina raha sana kwa sababu na mambo mengi ambayo nimesoma hapa. Kwa majina anaitwa Jumanne Musa. Siku ya Jumanne kwa Kiarabu inaitwaje? Thulatha, si ndio hivyo? Naitwa Thulatha bin Musa. Ni mtu wa Kigoma. Napozungumzia Kigoma, inawezekana kaja Kigoma watu wengine kwamba alishamuliza hata kama ni wa Shinyanga vijijini. Sasa mimi naishi Shinyanga, ukija uliza tu ni maarufu. Akija Shinyanga ukiuliza atajulikana. Sasa mimi naishi Kigoma, lakini wilaya ya Kigoma vijijini, Uvinza Kusini, mwambao wa Ziwa Tanganyika, kule kwenye kutoka samaki zina yani zenye asili ya Tanganyika, Tanga na Nyika. Siko kwetu, karibuni inshallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenifikisha katika mji wa Shinyanga, nilikuwa sijawahi kufika. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo nimeyasoma, nimewasikiliza mashehe mbalimbali inshallah. Kwa haya nimeyasoma, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunifikisha hapa. Bila kupoteza muda, ndugu zangu, nimkaribishe mzee wangu, nimekuja na mzee. Mswahili mmoja alisema uzee ni kisima cha hekima na busara. Sasa na mimi namkaribisha mzee wangu inshallah, wasalimie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Mikidadi Alimasi, ni mzee wa kijiji cha Ilagala, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Karibuni nyote.
Kwa sababu baada ya kujitambulisha, nimshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man la yashkuru nasa fala yashkuru Allah. Mtu ambaye asiwezi kushukuru binadamu zake, hata Mungu amshukuru. Yaani tulivyodumbukia hapa tumejikuta kama tuko Kigoma, tunazungushwa na mashehe kwa pembeni kutwa nzima, tumetembea Shinyanga yote, tusema alhamdulillah rabbil alamin. Allah akuzidishieni wazee wangu. Karibuni Ilagala kwetu. Yaani pale ni kijijini mwisho mwisho, kutoka Kigoma mjini kwenda Ilagala na shilingi 4,000. Lakini ukishuka tu pale njiani ukauliza huyu imamu wa msikiti mkuu, maana pale msikiti Mpingi wazee wangu, tuko karibu karibu. Lakini huko msikiti mkuu sasa ambao tunazungumza kupata sadaka, uliza imamu wa msikiti mkuu, inshallah atakuonyesha pale, utakuja utalala bila matatizo inshallah. Karibuni sana.
Inshallah, baada ya kuwatambulisha ndugu zetu, naanza kutangaza fedha iliyochangwa na grupu la maendeleo katika harakati zetu. Tunaanza na Bi Anat Seif. Mama huyu ni mkazi wa Kokolo, amejiunga katika harakati hizi na anachangia kila Jumapili shilingi 2000. Lakini tunaye Bwana Arabui Rashidi, ndugu yetu ya Sweden, Shilingi 10,000 kwa ajili yake yeye na marehemu wazazi wake. Lakini pia tunaye Bwana Juma Vulale wa Morogoro amechangia shilingi 2,000. Bwana Kapaya Kisesa wa Uzunguni Shinyanga amechangia shilingi 10,000. Bwana Salim wa Sweden amechangia shilingi 5,000. Bi Hajati Mwamvua Jilumbi wa Lubaga amechangia shilingi 10,000. Bwana Omari Zaharani wa Dar es Salaam amechangia shilingi 4,000 na Ustadhi Kudra Migozi amechangia wa Bunda amechangia shilingi 10,000. Kwa hiyo grupu la maendeleo katika harakati za Masjidi Mu'min wamechangia shilingi 58,000. Fedha kutoka misikitini. Masjidi Istiqama Lubaga wamewasilisha shilingi 82,000.
Takbir.
Masjid Nurul Huda viwanja vya Maduwe wamewasilisha shilingi 82,000. Rahmani Bondeni wamewasilisha shilingi 82,000. Muumini Mwasele wamejila Ganji wamechangia shilingi 63,000 ambazo ni deni tunazihitaji zijazwe. Kadiria Ndala Msufini wamewasilisha shilingi 82,000. Rahmani BSS wamewasilisha shilingi 82,000. Takwa Ndala wamewasilisha shilingi 82,000. Masjidi Mufti Simba wamewasilisha 140,000. Ofisi ya kata wamewasilisha shilingi 18,000. Jumla ya fedha kutoka misikitini ni shilingi 703,000. Jumla ya fedha kutoka misikitini ni shilingi 703,000. Fedha ya mnada, daftari na kalamu vimeuzwa kwa thamani ya shilingi 3,000. Viberiti viwili vimeuzwa kwa thamani ya shilingi 3,500. Mayai mawili yameuzwa kwa thamani ya shilingi 2,500. Mua kwa shilingi 3,000. Alafu tikiti kwa shilingi 10,500. Rekebisheni maandishi yenu bwana, sijaghafilika. Rekebisheni maandishi yenu alafu nitangaze vizuri. Ndio nimejumlisha hiyo. Kimsingi msikiti wa Muumini Mwasele tangu tumeanza mizunguko na harakati hizi katika awamu ya 15, wao ndio wamekuwa wako nyuma katika uwasilishaji. Sijui wiki iliyopita uliwasilisha vipi, kwa sababu sikuwepo.
40,000 kitu.
Na 40,000 na kitu.
40,000 kitu ilikuwa.
Katibu yuko wapi? Mweka hazina si yupo? Tatizo nini?
Watu hawatoi shehe.
Na
Watu hawatoi shehe, wanasema hali ngumu.
watu
Hawatoi, wanasema hali ngumu.
tulisema, na hii ndio madhara ya kutoshiriki vikao. Tulisema kila msikiti uandae watu maalum kwa hesabu maalum, halafu viongozi waje waseme nao ili waone umuhimu wa kufanya jambo hili. Hamjaja kusema. Nakabidhi jambo hili makatibu, katibu wa baraza la mashehe na katibu wa kata watakaa na uongozi wa Mwasele kujadili juu ya swala hili na kuandaa mazingira ya kuhakikisha watu wanapatikana kuzungumzia swala hili, watu wa Mwasele.
Lakini pia kwa mpango huu inabidi lazima haki ifanye nini? Lazima haki ifanye kazi. Kwa mimi binafsi siwezi kurudi nyuma kwa yale tuliyoamua kwa pamoja. Fedha imekusanywa, tuna misikiti mingapi? Huwa ngapi? Ya tano, awamu ya tano.
Wiki ya tano.
Aha. Mimi natangaza jumla fedha iliyopatikana, sawa? Lakini hawa makatibu watakaa kuona ni haki zipi za maeneo yapi ambazo zikutekelezeka, waje wakitangulia fanye nini, wakabidhiwe, ili kukamilisha lile tulilokubaliana.
Inshallah.
Tunaelewana vizuri? Maana kawaida msumeno una sheria yake maalum. Msumeno huwa hauna sehemu moja kukatia, unakata sehemu. Kwa hiyo natangaza kilichopatikana, lakini makatibu mtakaa kujadili na kutoa haki za nani, za watu. Hiyo ndiyo kazi ambayo tutakayokwenda nayo mpaka mwisho. Wala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, ila mjilaumu nyinyi wenyewe. Ninatekeleza yale tuliyokubaliana. Kwa hiyo harambee kina baba wamechangia shilingi 6,950 na harambee kina mama wamechanga shilingi 8,450. Harambee kwa kina baba na kina mama jumla ni shilingi 15,400. Kwa hiyo ukijumlisha fedha ya harambee, fedha ya mnada na fedha kutoka msikitini, ninakabidhi jumla shilingi 747,000. 747,000 ndizo ambazo nazokabidhi leo kwa uongozi wa msikiti. Lakini baada ya kukabidhi, viongozi mtakaa kwa ajili ya kupambanua nini ni nini na hichi cha nani, inshallah. Kwa kweli, nini maana yake na nini tafsiri? Kwa nini inawezekana na kwa nini ilishindikana? Sio nikisema hivi naeleweka vizuri? Kuna watu walikuwa wameshajengea ulemavu, kila siku Jumapili kiongozi anakuja na shilingi 20,000, shilingi 30,000. Leo hii yale malengo yetu yakizidi, kwa mujibu wa makusanyo tulisema msikiti kwa lengo letu sisi msikiti ukamilishe shilingi 80 na ngapi? 82. Hela ikizidi katika michango yao waweke reserve kwa ajili ya nini? Ya vijana. Sawa? Lakini leo hii watu wanakamilisha shilingi 82,000. Kwa nini kwanza ilikuwa haiwezekani? Kwa nini ilikuwa haiwezekani? Kwa hiyo nitaomba mpango huu lazima tudumishe, kwa sababu ukikabidhiwa shilingi 700,000, ukikabidhiwa shilingi 800,000, uongo mbaya, kazi itakayofanywa na shilingi 800,000 ina hatua kubwa kuliko shilingi 200,000, 300,000. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu azitengeneze nyoyo zetu ili tuone kufanya biashara na Mwenyezi Mungu ndio jambo la kupigania mpaka mwisho wa pumzi yetu, wakati tumezungukwa. Mnakumbuka ile walaula idha balaghatil hulqum, ilikuwa ni maelezo ya msikiti wa Masjid Madina. Wakati tumezungukwa na ndugu zetu, tukiwa katika hatua za mwisho, Mungu ashuhudie na malaika washuhudie na watu waone, badala ya kufa wamekunja uso, ufe wanaona uso umefanya nini, umekunjuka. Kwa sababu kuna hadithi moja Mtume amesema haitatoka roho ya mmoja wenu mpaka kwanza aone ni mahala gani atakapokwenda baada.